Usafiri wa umma umeathirika pakubwa hivi leo hapa jijini Nairobi kufuatia utekelezaji wa sheria ambayo inazuia magari ya uchukuzi ya umma kuhudumu katikati mwa jiji hili la Nairobi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Derrick Ngaira, wasafiri wamelazimika kutembea kwa muda mrefu kufika katikati mwa jiji au sehemu zao za kazi.
Katikati mwa jiji la Nairobi, hali ilikuwa hivi. Kwa kawaida eneo hili la Koja huwa na msongamano wa magari, lakini leo kulikuwa na msongamano wa binadamu. Hakuna gari ya uchukuzi hata moja. Hapa ni mtaani Ngara, wasafiri wanaotumia barabara ya Kiambu, Waiyaki, barabara kuu ya Thika, barabara ya Kipande na ile ya Limuru, wote wanashukishwa katika eneo hili maarufu la Fig Tree. Msongamano wa wasafiri unaonekana katika kivuko hiki. Hali hii imewapa wengi wasiwasi, kwani kuna hofu kuwa huenda daraja hili likashindwa kustahimili idadi hii kubwa ya watu. Kwingineko, katika barabara ya Jogoo, taswira ilikuwa kama hiyo. Msongamano wa magari ukidhihirisha hali ngumu ya usafiri katika barabara hii. Hapa magari ya usafiri kutoka maeneo ya Pipeline, Kayole, Umoja na Buruburu hayaruhusiwi kupita soko la Muthurwa. Lakini kwa kutokuwepo kwa nafasi ya kutosha katika sehemu hiyo, inawalazimu waendeshaji magari kufika mzunguko huu wa City Stadium. Hapa wasafiri hawana budi ila kutembea zaidi ya kilomita 4 kufika jijini. Ni sheria mpya ya serikali ya kaunti ambayo sasa imeondoa magari katikati mwa jiji. Hali hii imewalazimu wasafiri kutembea masafa marefu. Kulingana na sheria hizo, magari ya uchukuzi ya umma kutoka sehemu nyingine za nchi zitawashukisha wasafiri kwenye kituo cha Country Bus, na magari yanayohudumu katika barabara ya Mombasa na Lang'ata yakilazimishwa kufika kituo cha Hakati. Derrick Ngaira, Runinga ya Citizen, Nairobi.